Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika saa tukufu, katika sehemu tukufu, kupambana na ndugu zetu na kuonana baada ya salati al-maghrib ndani ya msikiti ili kukumbushana, na Mwenyezi Mungu ajalie kwa yale tutaka kuyazungumza, atupe taufiki tuweze kuyafuata wenye kuzungumza, na atuwafikie na wale wenye kusikia tuweze kuyafata na yawe yenye manufaa ndani yake. Maudhui ni alhasadu wa adraruhu, na mimi ni mukaddima, nitaanza. Nikifika mahali fulani nitamwatia ndugu yangu Sahib Maqam Said Jaafar Sadiq, tutamuona katika uwalishi tuko wawili, manake mimi ni kuanza, yeye ni kumaliza. Ana al-awwalu wa huwa al-akhiru, mimi ni wa mwanzo, yeye ndio wa kumalizia. Hasad wa adraruhu, alhasad wa adraruhu, hasad na madhara yake. Hasad ni kitu gani? Hasad huwa tamanni zawali ni'mati ala ghairika. Hasad ni kutamani ile neema alokuwa nayo mwenzako imuondokee, ndio hasad. Na kule kutamani neema imuondokee, wengine watamani ile neema imuondokee mwenzake aipate yeye, na mwingine atamani hata kama yeye hatopata asipate, lakini na yule mwenye ile neema imuondokee tu. Na hasad ni katika magonjwa miongoni wa magonjwa ya moyo, ni maradhu min amradhi alqulub, ni magonjwa katika magonjwa ya moyo. Na hasad katika magonjwa yote ya moyo, wa huwa daul udhal, ndiye ugonjwa usokuwa na dawa ila kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Akikupiga tochi huenda ukafahamu kama ile ulionalo ni hasad na si jambo zuri, unafaa uliepuke. Na hasad ni ugonjwa na ni madhambi, lakini yatashaabu minhumul amradh, hutokana na ile hasad maradhi mingi, na hutokana na ile hasad makosa mengi. Yenyewe hasad ni dhambi, lakini hasad yenyewe huja ikazaa madhambi, kwa sababu mtu habaki pale alipo ndani ya hasad. Akiona neema ya mwenzake iko pale pale, basi atatumia mbinu nyingine. Hasad husababisha mtu akamtukana mwenzake bila sababu. Hasad husababisha ukamsingizia mtu madhambi au jambo la makosa ambao kwamba hajalifanya, lakini kwa kuwa mhusudu kutaka kumvunjia heshima yake ukaweza kumsingizia kwa ile hasad. Hasad waweza kumpiga mtu bila sababu, ukamzengelea sababu isiyoeleweka, kwa sababu ya hasad ukawewe waweza kumpiga mwenzako. Hasad hupelekea mpaka wengine wakafanyiana uchawi, sihri, watu hurogana. Siku hizi mtu akishindwa kukutukana, akishindwa kukupiga, basi atakutumilia mambo mengine ya chini. Ataona afadhali huu nifanye sihri. Lengo lake ni ufe, lengo lake ni uwe mgonjwa kitandani, lengo lake ni lile ambalo kwamba ulikuwa unaweza kulifanya usiweze kulifanya tena. Kwa hivyo hasid yuko tayari kumweka mtu kitandani siku zote.
Hasid yuko tayari kumuua ule anayemhusudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia thalathun la yakhlu minhunna ahadun, mambo matatu kila mtu uko nalo, mimi ninalo na mustamiina wanao na wengine wanao, kila mtu anao mambo matatu haya: alhasadu wa tiyaratu wa su'u dhanni. Mambo matatu kila mtu anayo. Kila mtu ana uhasidi ndani ya roho yake, kila mtu. Mimi pia nina uhasidi na wewe pia una uhasidi. Wa tiyaratu, jambo la pili ni ukorofi. Jambo hili ni korofi, mtu huyu ni mkorofi, saa hizi ni korofi, hayawani huyu ni mkorofi. Kuna itikadi kwa kuwa Jumanne ni korofi, Jumamosi si siku nzuri. Ni itikadi watu, masaa haya si mazuri, ndege huyu chimbi si mzuri, paka mweusi kumuona usiku si vizuri, na mambo mengine. Mke huyu kutoka kumuoa mambo yangu haendi vizuri, gari hii ni kutoka kuinunua yanisumbua, si gari nzuri, kwa hivyo hii gari ni korofi. Nyumba hii ni si nzuri, kutoka kuingia nyumba hii ni mambo yangu hayaendei vizuri. Ni tiara, hiyo ni ukorofi. Kila mtu anao fikra hiyo. Wasuu dhanni, na kudhania vibaya. Yule nani? Mbona azungumza na yule? Mbona apita usiku masiku apita kwa huku kwetu, azengia nini na si mitaa yake hii? Ule mwanamke anayezungumzisha barabarani nani wake, anazungumza nini? Wapangana kuonana labda. Hujajua yule ni mke wake, hujajua yule ni ndugu yake, hujajua yule ni shangazi yake, hujajua yule ni mamake, hujajua yule ni mwalimu, ni mzazi. Maana wazazi wa madrasa tunavyojua hukosea nidhamu wakati mwingi. Mtu akiwa na shughuli yake, baada ya kuja kufuata mwalimu pale alipo madrasa, atamngojea akipata hata msikitini, akimuona za kumsimamisha, akimuona hata sokoni za kumwambia ngoja nikuelezee, mtoto wangu hakuja, alikuwa ni mgonjwa, ni hivi hivi, nataka kuja kumwagia mtoto wangu kadhaa kadhaa, namuombea. Haya yafanyika. Kwa hivyo suu dhani na dhana mbaya. Kwa hivyo kila mtu anayo. Masahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetuambia magonjwa matatu, hasad na ukorofi na suu dhani, dhana mbaya. Sasa wamal makhraju minha au wamal makhraju minhunna, je, kutokana na mambo hayo tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha akamwambia, idha hasadta fala tabghi wa idha dhananta fala tuhaqiq wa idha tatayyarta famdhi. Kila ugonjwa akampatia na dawa yake. Ukihusudu usitake kile ulichokihusudu. Umemhusudu mtu, Mungu amempatia neema, amempatia nyumba nzuri, usiwe na haja ya nyumba ile, achana nayo, usiwe na haja nayo. Amempatia gari nzuri, usiwe na haja nayo, usitake. Idha hasadta fala tabghi wa idha dhananta, na ukidhania, fala tuhaqiq, usitake kuhakikisha. Je, hili nilolidhania ni kweli si kweli? Watanifuatilizie, wataniulizie, usitake kujua, usihakikishe. Wa idha tatayarta famdhi, ukiona kitu ni kikorofi endelea nacho. Nyumba korofi, endelea kukaa hapo hapo. Mke na ukorofi wake unauona, endelea kukaa naye hivyo hivyo. Hayo ndio dawa yake. Na hasad ndo awalu dhanbin usiya Allahu fi samai wa awalu dhanbin usiya Allah fi al-ardh. Dhambi la kwanza ambapo kwamba alioasiwa Mwenyezi Mungu ndani ya mbingu ni kwa hasad, na dhambi la kwanza alioasiwa Mwenyezi Mungu katika ardhi ni hasad. Sababu ya Iblis, sababu ya shetani mpaka leo kutupiga sisi vizazi wa Nabii Allah Adam vita ni kitu gani? Ni hasad. Kwa nini Mwenyezi Mungu kumuumba babetu Adam? Kwa nini Mwenyezi Mungu kumtia roho yeye mwenyewe? Kwa nini Mwenyezi Mungu akataka Adam asujudiwe na malaika? Yeye hakuipata nafasi hiyo. Ika ndio dhambi la kwanza ni Iblisi kumhusudu babetu Adam pamoja na kibri. Hicho kibri kilizaliwa na hasad. Akakataa kumsujudia Nabii Allah Adam, sababu asema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Ubora wake kwa kuwa yeye aliumbwa na moto na Nabii Adam ameumbwa na udongo. Kwa fikra yake kwa moto ni kitu kikali, ni kitu cha kuchoma, basi ni kitu chenye mwangaza, ni kitu bora kuliko udongo ulionyamaza kinya. Amesahau kwa kuwa moto watokana na udongo, moto watokana na miti, miti yatokana na ardhi. Amesahau kwa kuwa ile ni amri ya Mwenyezi Mungu. Yote akayasahau. Akachukua ahadi kutoka siku hiyo atampoteza binadamu. Akachukua ahadi atatupoteza sisi sote. Na ndio kwa sababu ya Nabii Allah Adam kushushwa ndani ya ardhi hii ni kwa sababu ya hasad ya Iblis kumfanya Nabii Allah Adam ule mti aliokatazwa kula si ule, akaweza kumfanya mbinu mpaka Nabii Allah Adam akaula ule mti. Hasadi yake ni kumtoa peponi. Ikasababisha Adam ametoka peponi. Hivi sisi tuko katika chini ardhi, sababu iliyotuleta sisi humu ni hasadi ya Ibilisi. Ingekuwa saizi sisi hatuna tabu, hatuna haja za kuswali wala kufunga wala kusoma Qur'ani, kwa tuzaliwa peponi huko. Azaliwayo kwa peponi. Lakini kwa hasad imesababisha tutolewe chini ya ardhi. Hasad ndio dhambi la kwanza aloasiwa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Nabii Adam alikuwa yeye na mke wake Hawa peke yake walipokuja katika ardhi. Kisha wakawa wazaa watoto, na akizaa azaa mtoto mvulana mmoja na msichana mmoja, huzaa pata mvulana mwingine na msichana mwingine. Akazaa tumbo la kwanza akamzaa Kabil na mwanamke mwenzake. Tumbo la pili akaja akamzaa Habil na mwanamke mwingine. Na ilikuwa kawaida ule unayetoka naye katika pata moja wakati mmoja hufai kumuoa. Lakini ule mke wa Habil akawa ni mzuri zaidi kuliko mke wa Kabil. Ule Kabil akamfanyia hasad Habil, akataka yule mke ambaye kwamba alotoka naye yeye Kabil amuoe yeye, ule alozaliwa pamoja pata wake amuoe yeye, na ilikuwa ile kisheria ni makosa. Wakashindana, akabasi mwisho tuweke sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ule atakayemkubalia sadaka atamchukua yeye yule mwanamke. Kabil akatoa makulima yake, na Habil naye akatoa mbuzi wake wa sadaka. Mwenyezi Mungu akatakabali sadaka ya Habil, ukaja moto ukamchukua ule mbuzi, yale makulima yake yasichukuliwe na moto. Idh qaraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Wakatoa sadaka, huyo akakubaliwa, ule hakukubaliwa. Ikawa ni kwa nini sadaka yake isikubaliwe Kabil? Suluhisho nini? Akabala aktulannaka, wallahi nitakuua, nitakuua, nitakuua. Amemhusudu kwa mke, akamhusudu kwa kukubaliwa sadaka. Akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sasa yeye ameomba Mungu, amemtegemea Mungu, Mungu ndiye aliyekubali sadaka yake. Tuseme ule ukweli, kosa la Habili liko wapi? Wewe umepeleka maombi ya kazi mahali, na mimi nimepeleka maombi ya kazi mahali. Hapo sote tumepeleka maombi yetu kwa wakati mmoja. Mimi maombi yangu yamekubaliwa, wewe maombi yako hakukubaliwa. Kosa langu mimi nilokubaliwa liko wapi? Hata kama ni kosa, basi mkosa ni yule aliyokubali, sio mimi nilokubaliwa. Ilikuwa zile hasira zake yeye amkasirikie Mungu. Ikawa ni sababu ya ndugu wawili hawa, ndugu kumuua ndugu yake. Ikawa ndio sababu ya Kabili kumuua Habil, akampiga jiwe la kichwa akamuua. Akasahau kwa kuwa ni ndugu yake, akasahau ubinadamu, akamuua, akashindwa kumzika kwa habari ndefu inavyojulikana. Kwa hivyo ikawa yoyote mwenye kuua katika ardhi hii, basi dhambi lake linamrudia ule alouua mwanzo katika mtoto wa Adam, na yeye ni Kabili. Yoyote anaye majambazi wote anawaua au majambazi wote wanaua wenzao, basi kuna hiswa, kuna fungu la Kabili katika dhambi la uuaji, kwa sababu yeye ni awalu man sanna alqatla, ndio mtu wa kwanza alioleta mtindo wa kuuana. Lakini ingekuwa watu hawajui kuuana, yote imeleta hasad. Hasad imeua.
Hasad imetutoa ndani ya pepo. Hasad iliyasababisha Mayahudi wasimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara hasada min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Walitamani wengi katika wale ahli alkitab kuwarudisha maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam warudi wawache imani kwa hasad. Wakawachukia maswahaba wa Mtume vile wanavyompenda Mtume, wakamkataa Mtume baada kwa wao walikuwa wakiwaambia Makureshi, walikuwa wakiambia wale wanaopigana vita na wao wasiokuwa na dini, kwa kuwa sisi kwa haki ya Muhammad Mwenyezi Mungu tupe ushindi, na akapata ushindi. Leo wamekuja Mtume, wamemjua sifa zake, wamemjua kizazi chake, wamempata katika Taurati, wamempata katika Injili, lakini wakawa wampiga vita Mtume na wao wamjua Mtume. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume kama wanavyowajua watoto wao. Bali Abdullah ibn Salam katika mwanachuoni wa Kiyahudi asema, bali sisi tumjua Mtume kuliko kuwajua watoto wetu. Lakini kwa sababu ya hasad wakakataa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya hasad Makuresh kina Abu Jahli, kina Akhnas ibn Sharik na Abu Sufyan kuchelewa kumwamini Mtume, wajua kuwa ni Mtume, lakini kwa sababu ya uhasidi. Ule uhasidi ulifanya wao wasimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakitoka wakienda kumsikiza Mtume akiswali usiku, wakimsikiza Mtume anaisoma vile Qur'ani, kila mtu amejificha. Sharik, Akhnas bin Sharik amejificha asikiza, Abu Jahli asikiza, Abu Sufyan asikiza. Wakiondoka wote wakutana njiani, mwatoka wapi? Kutoka kwa Muhammad. Kutoka wapi? Basi kesho jamaa tusende. Maneno yake yule atatuathiri, atafanya hivi. Sawa. Siku ya pili huenda tena vile vile akasikiza. Wakitoka kutana tena njiani, jamaa kesho tusende. Siku ya tatu huenda tena akasikiza, waipata Qur'ani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yawathiri, jamaa bana tusende tena. Mwisho Akhnas bin Sharik akatoka nyumbani kwake akamfuata Abu Jahal kujua matokeo. Tumeenda siku tatu kusikiza Qur'ani ya Mtume, waionaje? Ule mtu ni vipi? Akasema bwana angalia Akhnas, hebu atana na mimi bwana. Wajua sisi na Banu Abdul Manaf tulikuwa tukishindana kutoka zamani katika matukufu, katika ubora, katika ubwana. Wao wakilisha, sisi hulisha. Wao wakisaidia, sisi husaidia. Wao wakipatia watu, sisi wapatia watu. Wanachokifanya wao chote sisi tutafanya. Tukawa sisi kama wale farasi wawili wenye kushindana mbio, tuko laini moja, hatujui katika baina ya farasi wawili hawa nani atakaye kushinda. Leo ajitokeze Muhammad aseme lete wahi kutoka na mbinguni. Je, sisi kina Abu Jahali tutapata wapi huo wahi? Kwa hivyo kutoka leo sisi tumeamua tutampinga tu, hatutaki hatutamfuata. Twamjua ni mtume, lakini wahi na sisi tukaletewa. Mungu angaligawanya ule wahi, akamletea Akhnas wahi wake, akamletea Abu Jahli wahi wake, akamletea Abu Sufiani wahi wake, Jibril akashukia na wao, na wao akawa ni mitumi. Hangelipinga utumie mtume, akasema sisi sote ni mitumi. Lakini kwa sababu ya utumi kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usende katika makabila yao, ndio ikawa ni sababu ya kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia madhara ya hasad. Wakaenda kama Abu Jahli na Akhnas wakafa, na wao ni mushrikina. Bakhti yake Abu Sufiani alipata kusilimu katika Fathi Makkah, lakini hawa wengine walienda mpaka kufa kwao. Na usiombe kuwa na uhasidi, kwa sababu ugonjwa wote una dawa isipokuwa uhasidi. Uadui wote tarajia utakuja kuelewana na ule mtu. Kullu al-adawati kad turja mawaddatuha illa al-adawata man adaka min hasadi. Kila uadui tarajia uadui ule kuna siku mtaelewana, tarajia kuna siku uadui ule mtapatana, tarajia vita vile kuna siku zitaisha. Lakini mwenye kukupiga vita yako kwa sababu ya kukuhusudu hakuna dawa. Ndio ya maisha hayo. Ndio Sayyidina Ali akasema ajabu sana ya hasidi. Hasidi ni muqtadun bila dhambi, ajazwa hasira, amekasirika bila dhambi. Hakimu na alhukama katika filosofu Aristoteles akasema, kwa nini hasidi yongulika zaidi kuliko watu wote? Akamwambia lazima awe hivyo. Dhiki za dunia, ulimwengu wampeleka mbio kila mtu. Hivi kila mtu ana mambo yake ya ulimwengu amsumbua, ana watoto, ana mke, ana maisha, aenda mbio. Kisha baada ya hilo, na hasidi ana tabu nyingine, kila mwenye kufanikiwa huumia.
Sasa abeba hamu. Nani mwenye hamu katika ulimwengu huu zaidi ya hasidi? Yeye ameketi tu angalia watu wenye kufanikiwa, yeye akiwa husudu. Kwa hivyo ngamba hasidi ana tabu zaidi. Ule mwingine akauliza, kwa nini watu wahusudiana? Akasema sababu za kuhusudiana ni tatu: shariki fi nasab, au shariki fi sinaa, shaqiqi fi nasab, jari fi balad. Kwa mambo matatu haya ndio sababu ya hasad. Huyu bwana ni ndugu yangu kwa baba na mama, huyu ni ndugu. Angalia ndugu Kabil na Habil walikuwa ni ndugu. Na baba Yusuf, nani walomchukua na baba Yusuf mpaka wakamtupa ndani ya kisima? Ni ndugu zake kwa baba mmoja. Kosa la Nabii Yusuf lilikuwa wapi? Alisema la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Wallahi, akapa yamini Yusuf na ndugu yake Binyamin ahabu ila abina, wapendwa zaidi kwa baba yetu kuliko sisi. Kisha wa nahnu usba, na sisi ni wengi, tuko 10, wao wawili tu, kwa sababu usba ni sababu ya 10 kwenda mbele. Inna abana la fi dhalali mubin, baba yetu yuko katika upotevu uliokuwa wazi. Wanazuoni wasema upotevu uliokuwa wazi si upotevu kwa amepotea katika dini, wala sio upotevu amepotea katika akida, amepotea katika uamuzi. Uamuzi wake umekuwa jongo. Baada ya kupenda watu wengi amependa watu kidogo. Baada ya kuwapenda watoto wakubwa aweza kumsaidia, amependa watoto wadogo hawezi kumsaidia kitu, kwa sababu wao walikuwa ni wakubwa. Lakini baba Yusuf na Binyamin walikuwa wadogo, wakasahau wazazi mpaka leo. Baina ya watoto wao wakubwa na wadogo, wampenda mtoto gani? Wewe ukienda nyumbani hivi sasa utamgusa nani na utambeba nani? Utamshika nani ukifika nyumbani hivi sasa? Ule mtoto mdogo. Wakasahau kwa huyu ni mdogo. Kisha wakasahau kwa tabia zao na tabia za Nabii Allah Yusuf zilikuwa tofauti. Mzazi umpenda mtoto mwenye tabia nzuri na maadili mazuri. Kwa hivyo ukiona nyumbani babako ampenda ndugu yako fulani zaidi yako, jiulize wewe kasoro yako ni ipi? Usilaumu. Kisha ikiwa Nabii Allah Yaqub amempenda Nabii Allah Yusuf kuliko kuwapenda wao, kosa la Nabii Allah Yusuf liko wapi? Kosa la mwenye kupenda au kosa la mwenye kupendwa? Ilikuwa wao kama atakuchukua hatua wamchukulie hatua ule baba yao ndio alifanya makosa. Kwa nini kumpenda Yusuf kuliko sisi? Huyu mwenye kupendwa anakosa gani? Kisha Nabii Allah Yaqub alikuwa na sababu ya kumpenda Nabii Allah Yusuf kwa ile ndoto aliota, inni raaitu ahada ashara kaukaba wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin, kuona nyota 11 na jua la mwezi nazamsujudia yeye. Babake akashaelewa, akasema la taksusu ruyaka ala ikhwatik, ndoto zako hizi ulizoziota ni kubwa, usiambie ndugu zako, tena watakufanya vitimbi wakijua wewe Mwenyezi Mungu atakutagua, atakupatia utumi. Akashaelewa. Kwa hivyo akampenda mwanawe, akajua huyu atakuwa mtumi kama alivyokuwa mimi, utumi baada yangu utaenda kwa mtoto wangu. Wakadhalika yatabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili la hadith. Kwa hivyo akampenda kwa mtoto huyu ni mtoto mwema, atachaguliwa na Mungu, Mungu ashamchagua. Kwa hivyo akapenda kinachopendwa na Mwenyezi Mungu. Na siku zote baba, mume, mzazi halaumiwi kumpenda ule zaidi kuliko mwingine. Hulaumiwi kumpenda mke huyu zaidi ya mke huyu. Mtume kumpenda sana Aisha kuliko wake wengine. Lakini walaumiwa kutofanya uadilifu katika wale wake, walaumiwa kutofanya uadilifu katika wale watoto. Lakini mapenzi huwezi kujimiliki, ni kitu huwezi, hata kama ukitaka kuweka mapenzi sasa waweza. Kisha mapenzi si khiari ya mtu, mapenzi ni kipaji na mauhiba kutokana na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waweza kutaka kumpenda mtu, Mungu akikujalia kumpenda umpendi. Kwa hivyo na yeye Nabii Yakub alijaliwa pia na Mungu kumpenda Yusuf, amejaliwa Mwenyezi Mungu kumpenda Binyamin. Kwa hivyo wakafanya chuki, ikatokea kisa chote cha Nabii Yusuf, wakamchukua Nabii Yusuf wakamtupa ndani ya kisima bila kumhurumia. Yote ilikuwa ni hasad, kwa tayari kumuua. Wakamtesa baba yao, kwa baba yao anaishi na huzuni kwa kumkosa mtoto wake miaka mpaka iwalia, mpaka Mwenyezi Mungu asema biyadhat ainahu min alhuzni fa huwa kadhim, macho yake akawa meupe, zimboni nyeusi zikawa nyeupe kwa sababu ya huzni ya mapenzi ya kumpenda Nabii Allah Yusuf. Wakamtetesha, wakamweka mbali Nabii Allah Yusuf na baba yake.
Wakamweka Nabii Allah Yusuf mbali na ndugu yake mdogo wake Binyamin miaka. Akamtoa Nabii Allah Yusuf ndani ya nchi yake akampeleka nchi za Misri kwa sababu ya chuki na sababu ya hasad. Na huo ndio ugonjwa Mtume asema na sisi umetutambaa, daba ilaikum daul umami man kana qablakum albaghdha'u wal hasad. Umewatambaa nyinyi ugonjwa uliowatambaa watu wa mwanzo waliotangulia kabla yenu, na ni uchukivu na hasad. Wa hiya haliqa, na ugonjwa huu wanyoa. Walastu aqulu tahliqu sha'r, sisemi wanyoa nyele, bal tahliqu dini. Ukiwa na hasad dini yako waichoma. Ndio Mtume akatuambia iyyakum wal hasada fa innal hasada yakulu al hasanati kama taakulu naru al hatab. Na akataza na hasad hula mema kama moto unavyokula kuni. Hasad inakula mema yetu, hasad yala swala zetu, hasad itakula somu zetu, hasad inakula mambo yako, thawabu zako, ibada zako. Ukiwa ni hasidi itapotea, kisha itakusababisha na ugonjwa mwisho, ugonjwa wa moyo, presha, kisukari, baridi, nini, sababu ya hasad. Kisha itakusababisha wewe hufanyi lolote, utakuwa umwangalia afanyaye na kumkosoa, baada ya kufanya naye fanya lako. Kama yule afanya makosa, fanya lako la sawa. Kama yule ni mtu mbaya, kuwa wewe mtu mzuri. Ikiwa yule ni shakii, kuwa wewe takii. Lakini utaketi kufuata mwenzako. Husudiana watu kwa sababu ya elimu, husudiana watu kwa sababu ya mali, husudiana watu kwa sababu ya cheo. Yote hizi ni sababu za hasad. Na hasad huweza kufanya mtu akarogwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa sihri na Labid ibn al-Asam. Sababu ya kufanywa sihri kwa sababu alimuhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona watengeze sihri, watie ndani ya kisima cha zamani Biri cha Dharwan katika sehemu za Bani Zuraiq, wazike ndani ya pango chini pale. Wakachukua sehemu ya shanuo ya kichana katika lemeno, wakachukua na nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatia chini ya kisima, wakatengeza, wakampiga na sindano zile na mafundo 12 ndani yake kuna sindano. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa katika Sahih Bukhari asema kaiwaona Mtume aingilia wake zake mara wala hakuingilia. Hajitambui Mtume miezi 6 mpaka usiku Mtume sallam akaota watu wawili, mmoja yuko kwenye kitwa, mmoja yuko kwenye miguu. Yule mwenye sehemu ya kitwa kumbe ni malaika Mikaili, ni yule kwenye maguu ni Mikaili, yule yuko kwenye kitwa ni Jibril. Sasa Mikaili amuuliza Jibril, huyu bwana ana nini? Akasema ni matububu, amefanywa dawa huyu. Alomfanyia dawa nani? Kamba Labid ibn Asam. Dawa gani? Akaambiwa nyele ni shanuo zimetanganywa, kuna sindano zimetatiwa, zimetiwa katika dongome la mtende, iko chini ya kisima, katika shimo, kisima cha Bani Zuraiq, kisima cha Dharwan. Mtume swalla salam akafanywa sihri mpaka akawa hajitambui. Mtume akamtuma Saidina Ali, akamtuma Saidina Ammar ibn Yasir, akamtuma Saidina Zubair, wakaingia ndani ya kisima, waambiwa yale maji yalivyobadilika kwa ile sihri yamekuwa rangi ya maji ya hina. Katolewa zile sihri, ikamtumia tolewa sindano moja moja, akateremshiwa zile muawidhatain, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Ndio kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kipande cha mwisho cha kujilinda, wa min sharri hasidin idha hasad. Na siku zote ukiona mfumo wa Qur'ani umekuja umetaja jambo fulani na fulani na fulani, basi lile la mwisho ndio kubwa katika yote yao. Qul falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin, hili ndio kubwa, ila hasidin idha hasad. Yote yalofanyika hayo kwa sababu ya uhasidi. Na ili hasidi ikawa na mishari nafathati fil uqad, kwa sababu ule hasidi akitoka kwenye uhasidi, akishindwa na uhasidi huja katika mishari nafathati fil uqad. Ndio aya ikaja hivyo, maana mwanzo huwa hapa kisha upande hapo. Kwa hivyo mtumi akatoka akawa sawa. Kwa hivyo ndo kaambiwa ukitaka kufanya jambo lolote Istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Ukitaka kufanya jambo lolote fanya kujifita, kwa sababu kila mwenye neema huhusudiwa, lakini hasidi yuumia mwenyewe. Hasidi hujua amemkosea Mungu. Ndio mmoja akamwambia, atadri ala man asata lahu adab asata ala Allah idha lam tardha lima wahab. Ulimkosea hujanikosea mimi. Hasidi hakosei binadamu, hasidi mkosea Mungu, kwa sababu hako radhi kwa kile alichogawanya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu katika dunia atuambia, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Usimhusudu mtu, ujue ni Mwenyezi Mungu amempa. Una nafasi kumwambia Mwenyezi Mungu, na mimi nipe kama ulivyompa fulani, au Mungu nipe na mimi zaidi ulivyompa fulani. Walillahi khazainu samawati wal ardh. Lakini si sababu ya kwa hasadi yako wataka mwenzako asipewe. Ndio mmoja aliyojiuliza, je, bakhili na hasidi mtu mbaya nani? Wakasema bakhili hufanya ubakhili kwa kile chake alichokuwa na mkononi mwake, hataki kukitoa, ule ndio bakhili. Lakini hasidi ni shahih, na shuhu ni mbaya kuliko bukhli. Sababu hasidi ni shahih, ni mchoyo, yeye hatoi na hataki watu pia wapewe, na hataki wale watu pia watoe chao. Amezidi uliotoa sana yule, atafilisika kwa kutoa kwake chako. Sasa ile huitwa ni hasad. Kwa hivyo hasidi ni mbaya zaidi kuliko bakhili. Na maradhi makubwa ni maradhi ya uhasidi. Na uhasidi humdhuru ule, alhasadu yaktulu alladhi hasad, na uhasidi humua ule hasidi. Ule hasidi ndio hufa na ule uhasidi. Wakati moja kuna kiswa cha bwana mmoja alikuwa ni hasidi ajulikana katika mtaa. Sasa akamwona mwenzake ana ng'ombe wengi, mifugo mingi. Akamwambia hasidi, kwa hisani yako nitakupa utakacho, twende kwa yule bwana umpigie jito tu. Kisha kumpigia jito ile mali yake ng'ombe wafe tu basi. Akamwambia sawa, twende nipigie jito tu ile ng'ombe wake wafe. Akamwambia sawa. Alipokwenda kwa mbali, zizi liko mbali kwenye mashamba, yule alompeleka hasidi akamwambia, waona ng'ombe wale wale ndio ng'ombe wake, muona alivyojaa. Ule hasidi kumbe macho yake ni dhaifu, haoni vizuri. Akamwambia mimi sioni vizuri. Waona kama risasi, waona kama risasi wewe. Basi akakosa macho kabisa, akaendwa haoni hasikii. Ile hasadi ikamwangukia yeye. Ndo kaambia lillahi darul hasad ma adala bada bi sahibihi faqatala. Mwenyezi Mungu alipe lulu, hii ni hasad, ina uadilifu sana. Humwanza ule hasidi kamuua kabla mwenye kuhusudiwa, humchoma ndani moto kabla kumchoma ule mwenye kuhusudiwa. Ndio ukaambiwa kwa kuwa ile hasidi kanadhi taakulu ba'dhuha ba'dha, isbir ala hasadi alhasudi fa inna sabraka qatilu, kanadhi taakulu ba'dhaha illa tajid ma taakulu. Subiri wewe yule hasidi, subra yako itamuua. Hasidi pia huulika kwa ile subra yako. Na dawa kubwa kumweza hasidi, wewe endelea na kazi yako, lile linamuudhi wewe endelea tu, usimjibu. Kama wasoma endelea kusoma, kama fanya biashara ongeza biashara, lile itamuua. Usimjibu, usimtukane, yeye atakuwa na moto. Kanari takulu ba'dhaha illa mtajid ma takulu, ni kama moto humjia kwa mchoma mwenyewe. Na uhasidi ni sifa mbaya sana na ni sifa nzito sana. Na sababu kubwa ya hasad ni kwa mtu hakupata kile alichokuwa nao cho mwenzake. Waliposema hasadul fata idh lam yanalu sa'yahu wannasu lahu a'da'un wa khusumu kadharairi alhasna'i qulna liwajhihi hasadan wa bughdan innaha ladamimu. Kwa kuwa hasadi husudiwa mtoto ikiwa wewe humwezi, mtu akishakukushinda basi utabado kumhusudu tu, utakuwa ni adui yake, utakuwa ni mtesi wake kwa sababu amekushinda. Kama wanawake wenza, ushaona ukiwa wake wawili watatu, ule mke utakaye kumuoa atakayekuwa ni mzuri kuwashinda wenzao, watakaa chini asema amemoa chembamba kama kifito, kitipwatipa kama pipa.
Mweusi kama makaa, mweupe kama maziwa, nywele singa mpaka chini kama fagio la nyasi. Sasa kila alichokuwa nacho kile kizuri kitakuwa nini? Kibaya. Macho makubwa kama gololi, pua imeinuka kama upanga, ile zuri litakuwa baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum. Ustaz, sasa nafasi ya ndugu yetu Said Jafar Sadiq, yeye ndio sahibul maqam, yeye ndio atakaye kuimaliza hii ni mada. Mimi nimeianza, lakini ataifungua zaidi na ataifafanua zaidi inshallah.